Madhara ya kwanza ya kuishi nje ya asili yako ni kupoteza nguvu za asili yako. Katika maisha yako, kitu ambacho unahitaji ni nguvu. Ndiyo maana kuna watu ambao wanafanya kazi sana, lakini kwenye maisha yao hakuna mabadiliko yoyote yale. Kuna watu ambao wanalipwa mishahara mikubwa, lakini hiyo mishahara haiwasaidii katika maisha yao. Yaani unakuta ni mtu ambaye analipwa mshahara mkubwa, lakini anaishi maisha ambayo ni sawasawa na mtu ambaye halipwi mshahara au analipwa mshahara mdogo. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya kazi, wanalipwa mishahara midogo, lakini maisha yao wanayoishi ni kama watu ambao wanalipwa mishahara mikubwa sana. Ni kinachosababisha au kinachowasaidia hawa watu wao wanalipwa mishahara midogo, lakini wawe kama ni watu ambao wanalipwa mishahara mikubwa, ni ile nguvu ya asili waliokuwa nayo. Kwa hiyo nguvu za asili ndizo ambazo zinamwezesha mtu apate mafanikio katika jambo analolifanya, haijalishi ni jambo gani. Kwa hiyo utakuta mtu mwingine anapika maandazi mitaani, lakini ni mtu ambaye anaishi maisha mazuri, anafanya vitu vikubwa ambavyo watu ambao wanafanya vitu vikubwa hawafanyi vile vitu ambavyo yeye anavifanya. Kwa hiyo kazi ya hiyo nguvu ya asili ni kukuletea mabadiliko na kukuletea mafanikio katika maisha yako. Na utakuja kuona kuwa katika mitaa kuna watu wengine ambao walianzisha biashara na mitaji mikubwa. Unakuta wengine milioni 2, 3, 5, 10, 20, 50, lakini baada ya miaka mitatu unakuta ni mtu ambaye hana kitu chochote kile. Yaani kama ni mtu ambaye ni kama hajawahi shika hizo hela. Alafu kuna mtu mwingine unakuta ameingia mtaani, ameanza biashara na mtaji wa shilingi 10,000 au 50,000. Lakini ni mtu ambaye baada ya miaka mitatu unakuta ni mtu ambaye kila siku mtaji wake unazidi kuongezeka, anazidi kuwa na mtaji mkubwa. Kwa kinachokuza mtaji na kinachosababisha mtu akue ni hizo nguvu za asili. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wanaimba vizuri sana, wanaigiza vizuri sana, lakini hawaendi. Alafu kuna watu wengine ambao wanaigiza kawaida, lakini unakuta wameenda. Kwa hiyo hizo nguvu za asili ndio kazi yake, kuhakikisha zinamkuza mtu anakuwa mkubwa, zinakuza umaarufu wake, zinakuza uchumi wake. Kwa hiyo katika maisha yako, kama umeondoka katika asili yako, hakikisha unarudi mapema sana katika asili yako ili uweze kuyaona mabadiliko katika maisha yako. Usiondoke katika asili yako, na kama umeondoka, rudi haraka katika asili yako ili uanze kuyaona mabadiliko katika maisha yako.